Kuna moja ya story nimekuja kukusogezea hapa. So story ya ajali mbaya ya treni. So mambo yamekuwa ni mengi sana. So si unajua tena mjini bana, treni imeweza kuacha njia. So unaambiwa hivi, mabehewa 6 ya treni ya abiria inayofanya safari zake ndani ya jiji la Dar es Salaam yameacha njia yake ya reli na kwenda pembeni katika eneo la karibu na Machinga Complex Ilala, wakati treni hiyo ikitokea katikati ya jiji kuelekea Pugu ikiwa imebeba abiria. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Ilala Athanas Magambo amesema hakuna madhara makubwa yaliyojitokeza kwa binadamu isipokuwa watu 6 wamejeruhiwa, lakini abiria wengine wote wameokolewa wakiwa salama tu. So bado chanzo cha ajali hakijajulikana. Pia kinachoendelea kwa sasa ni kuyaondoa mabehewa hayo katikati ya barabara ili kuondoa foleni kubwa iliyosababishwa na ajali hiyo na kupelekea watembea kwa miguu na vyombo vingine vya moto kuzuiliwa kupita eneo la ajali. So vitu kama hivi hapo. So kama wameokolewa wakiwa wazima, basi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Wameokolewa wakiwa majeruhi, basi waweze kupona haraka, waendelee na shughuli nyingine za kibinadamu. So usafiri huo bwana, usafiri wa treni ya abiria, so una majina mengi sana, almaarufu kama treni za Mwakyembe. So unaambiwa umesimamishwa kwa muda baada ya treni hiyo kupata ajali maeneo ya Machinga Complex Ilala jijini Dar es Salaam. Ajali hiyo bana imetokea siku ya jana, ambapo Umenyaga TV ilikuwa imefika eneo la tukio na kushuhudia jinsi treni hiyo ilivyofanya safari za kila siku kati ya Gerezani na Pugu ikiwa imeacha njia. Baadhi ya mashuhuda wanadai tukio hilo limetokea majira ya jioni wakati treni hiyo ikiwa imebeba abiria ikielekea maeneo ya Pugu. So ipo hivyo. So tuweze kuwaombea hawa ndugu zetu ambao wameokolewa, wametoka wakiwa wazima, majeruhi. So tuweze kuwaombea waweze kupona haraka. So nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.